Naomba.
Naam.
Naomba. Naomba.
Naam.
Nenda ndani ukachukua machepeo tuuke.
Kwani baba kuna tatizo gani?
Tatizo lipo kwa sababu huyu mumeo hakufai. Kama ilikuwa natambua zamani huyu, basi nisingekuozesha.
Hanifai.
Atakufaa vipi? Eh? Wakati huyu mumeo huyu, babaye, mamaye, babuye na babu wa babuye, eh? Kumbe hawa ni wanachama wa kibiriti. Na sie ukoo wetu ni miko. Kuoa au kuolewa ni kibiriti. Eh? Abadan.
He babangu we. Kumbe atakanivunia ndoa yangu bure kwa sababu ya utofauti wa vyama. Mimi mbona natambua zamani kama mume wangu yuna chama che na mimi nina chama changu. Lakini mbona tuishi vizuri tu.
Sasa kama mie ni babayo, utanifuata nitakayo.
Mzee wangu. Hebu baada ya salamu punguza jazba kwanza. Maana hapo ndo tunapokosea sie. Masuala ya kisiasa kuwachanganya na mambo mengine. Kama anavyosema mke wangu huyu, yeye aheshimu maamuzi yangu na mimi naheshimu maamuzi yake. Ndio maana hapa akabandika picha ya mgombea chama chake na mimi hapa picha ya mgombea chama changu ndo kushaichana hiyo. Haya, kama mimi ningekuwa na bilishi kama weje, singekuwa nishakurukia kwa vichwa. Mzee wangu, siasa si uadui. Kuna maisha baada ya siasa. Hebu tubadilikeni.
Basi mwanangu kanipe majingani yoseko.
Karibu upite.
Karibu. Karibu. Majore tayari. Yeah.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kwa kushirikiana na The Foundation for Civil Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.